Ndugu wananchi, maadhimisho ya wiki ya elimu mwaka huu wa 2015 yana kauli mbiu isemayo kuwa elimu bora ni haki ya kila mtoto kwa maendeleo ya taifa. Na huu ni ujumbe muhimu sana, hasa tukitambua kuwa katiba ya nchi yetu hususan ibara ya 11 ibara ndogo ya pili ambayo inaeleza kama ifuatavyo: kila mtu anayo haki ya kujielimisha na kila raia atakuwa huru kutafuta elimu katika fani anayopenda hadi kufikia upeo wowote kulingana na stahili na uwezo wake. Hivyo tunaona kuwa elimu ni haki ya watu wote wakiwemo watoto, sawa na kauli mbiu yetu. Ibara ya 11 ibara ndogo ya 3 ya katiba nayo inaeleza kama ifuatavyo: serikali itahakikisha kwamba watu wote wanapata fursa sawa na za kutosha kuwawezesha kupata elimu. Hivyo haki ya kila mtoto kupata elimu imewekwa bayana kwenye katiba, na kwa maana hiyo chimbuko la kauli mbiu yetu ni katiba ya nchi yenyewe. Kauli mbiu ya mwaka huu pia imekuja kwa maoni yangu wakati mzuri, tukizingatia kwamba mwaka huu wa 2015 dunia nzima inatathmini ni kwa kiasi gani tumefikia malengo ya milenia ya kutoa elimu ya msingi kwa kila mtoto. Vile vile tunatambua kuwa mwaka 2005 nchi zote duniani zilikutana mjini Dakar, Senegal na kuweka malengo makuu matano yanayohusiana na utoaji wa elimu kwa wote ambayo yalitakiwa kuwa yametekelezwa na kufikiwa ifikapo mwaka 2015. Malengo hayo matano kwa pamoja yanasisitiza utoaji wa elimu bora na sio bora elimu. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu imetolewa kwa makusudi kwa vile Tanzania ni sehemu ya dunia hii na maazimio yaliyopitishwa yako pia katika mipango yetu ya elimu hapa nchini. Kauli mbiu ya mwaka huu pia inalenga kuamsha ari ya wazazi na jamii kwa ujumla kuendelea kutambua kwamba elimu na hasa elimu ya msingi ni haki ya kila mtoto. Vile vile inatukumbusha wajibu wa kila mzazi na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto wote wanaandikishwa shuleni na wanahudhuria bila kukosa hadi kuhitimu elimu ya msingi, na walimu nao wanafundisha ipasavyo ili elimu itolewayo iwe bora kwa maendeleo ya taifa letu. Wananchi, kama nilivyosema hapo awali, maadhimisho haya yameanza kuadhimishwa kwa tarehe mbalimbali katika ngazi zote ikiwemo halmashauri na mikoa. Katika ngazi ya halmashauri, maadhimisho haya yametoa nafasi kwa wananchi kushiriki kwa kutembelea shule zilizofanya vizuri katika halmashauri. Ninaamini watakuwa walipata fursa ya kuona, kusikia na kujifunza kutoka kwa wakuu wa shule hizo, walimu na wanafunzi kuhusu siri za mafanikio yao. Sherehe hizi zilihitimishwa kwa kutoa tuzo kwa shule bora na shule zilizoonesha ongezeko la kiwango cha ufaulu katika ngazi ya halmashauri na baadaye katika ngazi za mikoa. Leo tunaanza maadhimisho ya wiki ya elimu katika ngazi ya taifa. Elimu oye! Walimu oye! Watoto oye! Nani kama mtoto? Ndugu wananchi, maadhimisho haya pia yanaambatana na maonesho mbalimbali kuhusu elimu, jambo ambalo naamini yatawapa fursa wananchi ya kuona jitihada za serikali katika kuboresha elimu hapa nchini. Hivyo, naomba nitoe wito kwa wananchi wote wa Dodoma na wale waliotoka nje ya mkoa huu watumie nafasi kujionea na kuelewa shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi zetu za serikali na zile zisizo za serikali katika kusukuma mbele maendeleo ya elimu. Wiki hii inayoanza leo ni fursa nzuri ya kuona na kupata ufahamu zaidi wa shughuli za maendeleo ya elimu zinazofanywa na wizara pamoja na taasisi nyingine. Katika maadhimisho haya pia kutakuwa na kongamano la kitaifa la wakaguzi wa shule kama wathibiti ubora ambao watapata fursa ya kujadili na kubadilishana uzoefu kuhusu masuala ya ubora wa elimu. Bila shaka watatathmini ubora wa taaluma inayotolewa shuleni, majengo ya shule zetu, usahihi wa mitaala inayotolewa na jinsi inavyotekelezwa, idadi na ubora wa walimu, pamoja na mengine yanayohusu ubora wa elimu kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwaomba wote watakaoshiriki katika kongamano hilo kujadili kwa kina na kwa uwazi kuweza kutoka na maazimio ya kuimarisha ubora wa elimu nchini. Nasi kama serikali tutatekeleza maazimio hayo kwa kadiri hali ya kifedha na mahitaji yatakavyoturuhusu. Ndugu wananchi, kilele cha maadhimisho haya kitahitimishwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi huu 2015 hapa Dodoma, ambaye atatoa tuzo kwa wanafunzi, shule, halmashauri na mikoa iliyofanya vizuri na zile zilizoonesha ongezeko la kiwango cha ufaulu katika ngazi ya taifa. Niwaombe kwa hiyo wananchi wote mjitokeze kwa wingi siku hiyo ili kuifanya siku hiyo ya furaha na yenye kumbukumbu nzuri kwa watoto wetu na sisi wote kwa ujumla. Na washauri muwepo ili muweze kuwajua wanafunzi, shule, halmashauri na mikoa iliyofanya vizuri kitaifa, na mpate pia fursa ya kusikia siri za mafanikio yao na kuwapa moyo wa kuendeleza mafanikio waliyoyapata. Bila shaka nanyi mtahamasika na kujiwekea malengo na mikakati ya kufanikiwa kwao. Ndugu wananchi, leo hii tunafanya uzinduzi rasmi wa maadhimisho haya ili kuhakikisha kuwa wananchi kwa ujumla wanasikia na wanapata fursa ya kushiriki na kufuatilia mambo yote yatakayokuwa yanafanyika katika wiki hii ya elimu. Katika kuipamba siku hii ya leo na kwa lengo la kuendelea kutekeleza mpango wa matokeo makubwa sasa BRN, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa zimeandaa pia zawadi kwa wanafunzi, walimu, shule, halmashauri na mikoa iliyofanya vizuri na ile iliyoongeza ufaulu kwa kulinganisha na matokeo ya kumaliza elimu ya msingi na kidato cha 4 ya mwaka 2013 na 14. Hata hivyo, kama nilivyosema hapo awali, zawadi nyingine kwa shule zilizofanya vizuri na kuongeza ufaulu kwa kiwango kikubwa sana zitatolewa na Mheshimiwa Rais kwenye kilele cha maadhimisho haya siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi huu. Naomba nieleze zaidi kwamba shule, mikoa na halmashauri zitakazopata tuzo leo ni zile zinazofuatia zile zitakazopewa tuzo na Mheshimiwa Rais siku ya Ijumaa. Kwa maneno mengine, watakaopewa tuzo Ijumaa ni wale waliofanya vizuri zaidi ya hawa wa leo. Aidha, yapo makundi mengine yatakayopewa tuzo na Mheshimiwa Rais siku ya Ijumaa ambao ni wanafunzi waliofanya vizuri kitaifa kwenye mitihani ya darasa la 7 na kidato cha 4 mwaka jana 2014.
Wanafunzi waliofanya vizuri katika mashindano ya uandishi wa insha katika nchi za Afrika Mashariki na SADC, na walimu wa shule za msingi na sekondari waliochangia katika mafanikio ya wanafunzi wa shule zao katika mwaka 2014. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wanangu wanafunzi, lakini pia walimu, shule, halmashauri na mikoa itakayopata zawadi. Ni vyema waendelee na kasi hiyo hiyo wakati wote, wasirudi nyuma. Nawahimiza pia wanafunzi, walimu na shule zingine kujitahidi kuiga mifano ya wenzetu hawa na kufanya vizuri ili nao waweze kuzawadiwa miaka ijayo. Elimu oye! Wanafunzi oye! Walimu oye! Nani kama mwanafunzi? Ndugu wananchi, mwisho naomba nimalizie kwa kuwashukuru mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wengine wote mliohudhuria hapa siku ya leo. Nawashukuru kamati ya maandalizi na wadau wengine wote walioshiriki katika kuandaa na kufanikisha maadhimisho haya ambayo ninayazindua leo. Aidha, nawashukuru wadau wote wa elimu waliofika hapa uwanjani kushiriki na kuonesha shughuli mbalimbali wanazofanya ili kusogeza mbele elimu yetu hapa nchini. Kipekee niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidia katika kufanikisha shughuli hii ya leo, na hususan wale ambao wamejitolea kuchangia katika kutoa zawadi kwa wale watakaopewa zawadi. Maonesho haya ni mazuri, yanavutia. Kubwa zaidi, yanatoa ujumbe muhimu kuhusu ubora wa elimu inayotolewa hapa nchini. Kwa namna nyingine, naomba niwashukuruni sana wote ambao mmewezesha kufanikisha kwa shughuli hii, wakiwemo wasanii, watoto wetu na wananchi wote kwa ujumla wake.